فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu wana ukumbi na Waislamu kwa jumla, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki cha maswali na majibu katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hiki yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Kisha namuomba subhanahu wa ta'ala anijalie pamoja na wenzangu walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kuusimamia pamoja na nyinyi ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kabla hatujaendelea, natanguliza samahani kwenu kwa kuahidi katika wiki iliyopita kuendelea na jawabu za maswali ambayo mmetutumia katika siku ya pili, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria nipate dhurufu au mambo ambayo yalinizuia sikuweza kusajili katika siku iliyofuata. Vile vile katika siku mbili nyinginezo ambazo pia nilitarajia kwamba nitasajili, nikatokewa na dhurufu nyingine vile vile zikanizuia. Kwa hivyo nawatakieni radhi kwa kuchelewa na kutokutimiza ile ahadi ambayo niliahidi, lakini leo insha Allah nitajaribu kadri itawezekana kunukulieni jawabu za wenye ilmu katika masuala ambayo mmetutumia kadri itawezekana yawe mengi zaidi insha Allah. Na kwa hiyo moja kwa moja tutaingia katika kukunukulieni maneno yenye ilmu kuhusiana na masuala hayo. Muulizaji anasema, nataka kujua mtu akinywa pombe au akizini anatubia vipi? Na katika unywaji wa pombe inambidi akae bila ya kuswali siku 40? Jawabu, kulewa na kuzini ni miongoni mwa maasi makubwa ambayo mtu kama hakutubia basi ataangamia milele katika adhabu ya Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde. Ama ulevi, pamoja na kuharamishwa, zimekuja hadithi za kuonesha kwamba mwenye kulewa au mwenye kukamua ulevi au kuuza na wengineo ambao wametajwa katika hadithi, wote wamelaaniwa, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu ameulaani ulevi na mwenye kuunywa na mwenye kukamua na mwenye kukamuliwa na mwenye kununua na mwenye kununuliwa na mwenye kuchukua na mwenye kupelekewa na mwenye kula thamani yake. Wote hao wanaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Na laana ya Mwenyezi Mungu maana yake ni kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni dalili tosha kwamba ulevi ni katika maasi makubwa. Vile vile kuhusiana na suala la kwamba je, akae siku 40 bila kusali, la, swala ni wajibu, hana budi mtu asali. Akiwa kusali hilo ni kosa jingine na litampelekea kumkufuru Mwenyezi Mungu, kukufuru neema Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ahdi iliyo baina yetu na wao, yani wasiokuwa Waislamu, ni hii sala, atakayeacha basi amekufuru.
Kwa hiyo hana budi asali, lakini hizo siku 40 zimetajwa katika hadithi inayosema la yashrabu al-khamra rajulun min ummati fayaqbalu Allahu minhu salatan 40 yawman, hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Amr katika An-Nasa'i, katika Sunan An-Nasa'i. Kwa hivyo hapa inakusudiwa kwamba hanywi mtu ulevi miongoni mwa umma wangu kisha Mwenyezi Mungu amkubalie sala siku 40, kwa maana siku 40 yeye hatopokelewa sala zake ikiwa atakunywa ulevi mara moja. Kwa hivyo hiyo imekuja kwamba ni tishio kwamba atakayekunywa ulevi basi siku 40 sala zake hazitapokelewa. Haimaanishi kwamba asisali, hana budi asali, lakini atakuwa hapati thawabu ya sala zake wala hazipokelewi. Vile vile zinaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea adabu kali hapa duniani kabla ya akhira. Kama inavyojulikana, mzinifu aliyekuwa hajawahi kuoa au kuolewa, adabu yake ni kupigwa viboko 100 mbele ya hadhara ya watu. Ama yule ambaye ameshawahi kuoa au kuolewa, basi huyo huchimbiwa shimo kisha akapopolewa kwa mawe mpaka afe. Kwa hivyo bila shaka hiyo ni adhabu kali mno hapa duniani kabla ya akhira. Ama ikiwa atatubia toba ya kweli, basi hata kama ataadhibiwa adhabu hiyo duniani, akhira Mwenyezi Mungu atamlipa pepo kama katubia hapa duniani toba ya kweli. Itakuwa ile ni kafara yake, na akhira atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Vinginevyo itakuwa anaadhibiwa duniani na adhabu ya akhira pia inamgoja. Vile vile Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba zinaa iko pamoja na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ambalo hilo ni kosa kubwa kabisa, shirki ya Mwenyezi Mungu, na vile vile ipo katika daraja ya kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha kuuawa pasina haki. Akayaweka matatu haya pamoja: kuua nafsi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuua nafsi iliyoharamishwa pasina haki, pamoja na kuzini. Aliposema Subhanahu wa Ta'ala, alipokuwa akiwaelezea waja wa mwingi wa rehma ambao Mwenyezi Mungu atawarehemu, alisema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi au hawamuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaiui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha ila kwa haki, wala yaznun, na wala hawazini, waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya hayo atapata jaza ya uovu wake. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama na atadumu humo akiwa anadhalilishwa milele. Kwa hiyo mtu hana budi atubie maasi makubwa haya ili asije akaangamia akhira. Na kutubia kosa la ulevi ni mtu kuliacha na kujuta na kuazimia kutokulirejea tena, kisha kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kumuomba maghfira. Hizo ndizo sharti za toba inapokuwa kosa lile ni baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo anatakiwa ajute, aliache, aazimie kutokurudia tena kulewa, na amuombe Mwenyezi Mungu maghfira na msamaha kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi na mfano hayo, au hata kwa Kiswahili au lugha ambayo anaifahamu, awe anastaghfir Mwenyezi Mungu, na pamoja na hayo anatakiwa akithirishe kufanya mambo ya kheri ili toba yake iweze kukubaliwa na ili aonekane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka anamjua lakini ili aoneshe ukweli na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana iwe anabadilika kutoka katika shari kwenda katika kheri, na hiyo inakuwa ni kwa kufanya amali njema na kuacha amali zote zilizokuwa mbaya. Vile vile kosa la uzinifu, toba yake inapokuwa ni mtu, yani kosa lile amelifanya na mwanamke ambaye wamekubaliana, hakumlazimisha, hakumbaka, na ni mtu ambaye ni balighi kwa maridhiano, basi bila shaka wote wawili wanatakiwa watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tunasema yule ambaye amekusudia kutubia, basi inamtosheleza vile vile kutekeleza masharti yaliyotangulia, kwamba kwanza ajute kwa kosa hilo na aliache, asiwe kwa maana anaendelea na huko anasema nastaghfirullah, hiyo itakuwa si toba. Kwa hivyo akishajuta aliache na aazimie kutokulirudia tena, kama wanavyosema au kama ilivyokuja katika baadhi ya athar kwamba aliache kosa hilo na asilirudie tena, kama ilivyokuwa maziwa yaliyokamuliwa kutoka katika viwele vya wanyama hayawezi tena kurudi viweleni humo. Kwa hivyo na yeye aazimie kutolirudia kosa hilo kama ilivyokuwa maziwa hayarudi tena viweleni yakishakamuliwa. Na vile vile amuombe Mwenyezi Mungu maghfira na akithirishe kufanya mema. Na awali ya mema kwanza ni kufanya kila lililokuwa amewajibishiwa na Mwenyezi Mungu, afanye faridha zote ambazo zimemlazim na aache yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, kisha akithirishe kutenda mambo mema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia hayo maasi makubwa matatu na kuonesha kwamba atakayefanya hayo atabaki motoni akiadhibiwa na kudhalilishwa milele, alisema Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye ametubu na akaamini. Na hapa wanasema wenye ilmu kwamba akiwa ni mshirikina, basi ina maana aamini imani ya Mwenyezi Mungu na mtume wake pamoja na nguzo zote za imani zilizosalia, kwa sababu alikuwa ni mushrik. Na kama alikuwa muwahid, kwa maana ni Muislamu lakini ameasi, basi vile vile anatakiwa aamini sasa imani ya kweli, kwa sababu muumini wa kweli hatendi maasi hayo, halewi, hazini, haibi, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba hazini mzinifu anapozini hali ya kuwa ni muumini, wala hanywi ulevi mlevi anapolewa hali ya kuwa ni muumini, kwa maana katika hali hiyo inakuwa hana imani. Na kwa hiyo akiwa atatubia, basi sasa imani itamrudia, na kwa hiyo anatakiwa sasa amini imani ya kweli ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza aliyomfaradhishia na kuacha aliyomharamishia. Kwa hivyo illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, na akatenda amali njema. Kama tulivyosema, ya kwanza kabisa katika amali njema ni kutekeleza faridha na wajib na kuacha yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kukithirisha amali njema na kutenda ya kheri, ikiwa ni ya sunna, ya nawafil na ya sadaqa na mengineyo. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, basi hao Mwenyezi Mungu atawabadilishia maovu yao kuwa mema, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Na hapa wenye ilmu wanasema moja katika kauli yao ni kwamba Mwenyezi Mungu atamwafikisha, atampa taufiki ya kufanya mema badala ya maovu aliyokuwa akiyafanya. Ingawa ipo kauli kwamba yale maovu yote ambayo katubia, basi Mwenyezi Mungu akhira atamlipa thawabu. Kwa hivyo imeshartishwa kwamba mtu atubie na aamini imani ya kweli na atende amali njema, ndio Mwenyezi Mungu atampa taufiki Kuacha maovu na kufanya mema, na Mwenyezi Mungu atamsamehe na kumrehemu. Kwa hivyo hiyo ikiwa kama tulivyosema amezini na mwanamke aliyekuwa balighi, mtu mzima kwa maana kama yeye, na kwa maridhaa yake, hakumbaka, hakumlazimisha. Bila shaka wote watatakiwa tubie, lakini kila anayetubia katika wao anatakiwa atekeleze masharti haya, na toba hiyo kama itakuwa ina ikhlasi basi itamtosheleza. Vinginevyo ikiwa amezini na mtu bila khiari yake, kwa maana ni mtoto mdogo kambaka, au hata mtu mzima lakini kambaka kamlazimisha, au ni mwenda wazimu, mwanamke mwenda wazimu kambaka vile vile akatenda tendo la zinaa pamoja naye, yule hajui maskini ya Mungu, yeye kenda kamkamata kafanya naye tendo la hilo, basi haitoshi toba kwa masharti haya, anatakiwa vile vile haki ya huyo aliyemtendea uovu huo bila khiari yake anatakiwa vile vile ailipe. Na hapa ndiyo anatakiwa pamoja na toba hiyo amlipe kinachoitwa al-uqr. Al-uqr inaambiwa ni mahari ya mwanamke mfano wa huyo, kwa maana ikiwa mwanamke bikr mahari yake inakuwa makubwa, basi amlipe mahari ya bikr. Ikiwa mwanamke thayib aliyokuwa kawahi kuolewa ni mjane, kama tunazungumzia yule ambaye kamlazimisha au kambaka, au alikuwa majununi, au alikuwa ni mtoto bado bale hajui nini kufanya makosa hayo, lakini kambaka akamlazimisha, basi anatakiwa kama ni mtoto mdogo bila shaka atamlipa mahari ya mwanamke alikuwa bikra. Ama kama ni mtu mzima mjane, atakiwa amlipe mahari ya mjane. Na wenye ilmu wamekadiria hiyo al-uqr au mahari ya mwanamke mfano wa huyo imekadiriwa au imeambiwa kauli nyingine kwamba ni ushuru dia yake huyo mwanamke ikiwa atakuwa ni bikr. Ushuru ya dia yake ikiwa atakuwa ni bikr. Ushuru maana ni moja katika 10 ya dia yake, na dia kamili ya mwanamume kama tulivyosema hapo kabla, yani ni ngamia 100 au dinari 1000. Na dinari kama tulivyosema, kila dinari moja ni uzito wa dhahabu gramu 4.25. Kwa ina maana dinari 1000 itakuwa ni kilo 4.25 za dhahabu. Lakini tulisema kwamba ikiwa imekadiriwa kwa pesa, basi kama pale katika nchi anayoishi mtu imekadiriwa kiwango maalum kwa pesa za nchi ile, inamtosheleza kutoa kwa kadri iliyokadiriwa kwa hizo pesa. Sasa hiyo ni dia kamili ya mwanamme. Ama ikiwa mwanamke kama hapa katika ile swala, inakuwa nusu ya kiwango hicho. Kwa hiyo ina maana ni ngamia 50 au dinari 500 badala ya 1000. Sasa kwa pesa kama hapa Omani imekadiriwa dia ya mwanamme ni 15,000. Kwa maana hiyo dia ya mwanamke itakuwa ni 7,500 riale za Omani. Sasa hii uqru ambayo inaambiwa ndiyo ushuru ya dia ya mwanamke huyo, kwa hivyo ikiwa mwanamke huyo ni bikr, ushuru ya dia yake ndiyo itakayotakiwa kulipwa ikiwa amebakwa, amelazimishwa. Kama ni kulazimishwa na yeye ni mkubwa au ni majununi au ni mtoto mdogo, basi itakuwa ni ushuru ya dia yake, kwa maana hizo 7,500 unazigawa kwa 10 na itakuwa ni riali 750. Ushuru ya dia ya mwanamke bikr ambaye kabakwa, yani kalazimishwa tendo la zinaa bila khiari, basi itakuwa 750 riali za Omani kwa hapa.
Ama akiwa yeye ni mjane, basi inakuwa ni nisfu ushuru dia yake, yani nusu ya ushuru ya dia yake, kwa maana utagawa kiwango hicho kwa 20 badala ya 10. Ina maana hizo 7,500 unazigawa kwa 20, ndio inakuwa nusu ya ushuru ya kiwango hicho. Kwa hivyo jawabu itakuwa ni 375 riali za Omani. Hiyo ni kwa mwanamke aliyekuwa kawahi kuolewa, ikiwa atalazimishwa zinaa kwa kubakwa au kwa sababu alikuwa ni majinuna, mwanamke alikuwa mwendawazimu, basi katika hali hiyo itakuwa analipwa nusu ya ushuru ya dia yake, na yeye madamu ni mjane, kwa maana itakuwa nusu ya ushuru dia yake, itagaiwa hiyo 7,500 ambayo ndio dia ya mwanamke, itagawiwa kwa 20, ndio itapatikana nusu ya ushuru ya dia yake. Nayo itakuwa kama tulivyosema kwa riali za Omani ni 375, riali 375 kwa mwanamke aliyekuwa mjane amewahi kuolewa, ikiwa mtu atamlazimisha zinaa kwa kumbaka au kwa maana alikuwa majinuni lakini aliwahi kuolewa hapo kabla, vile vile na maana alikuwa mjane. Ama aliyekuwa bikr kama tulivyosema anapewa ushuru ya dia yake, yani 1 katika 10, kwa maana dia kamili ya mwanamke ambaye 7,500 inagawiwa kwa 10, na kama tulivyosema inakuwa ni riali 750. Kwa hivyo pamoja na toba yake itamlazim atokane na haki hii kwa huyo ambaye kamtendea jambo hilo, kwa sababu ilikuwa si kwa maridhaa, kamlazimisha kwa kumbaka. Kwa hivyo hapo ndiyo toba yake itakuwa imekamilika. Na pamoja na hayo, kama tulivyosema, awe na ikhlasi na akithirishe kutenda mema, kwa sababu mkiangalia katika Qur'ani kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaja toba basi anaambatanisha na kutenda mema. Na hivyo hivyo amesema baada ya aya ile iliyotangulia, waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, na mwenye kutubu akatenda mema basi hakika huyo ndiye anatubu kwa Mwenyezi Mungu toba kubwa, toba ambayo inafuta adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana yule ambaye katubu akatenda mema, bila shaka huyo ametengenea na hataki kurudi nyuma. Baada ya toba amekithirisha kutenda mema. Na hivyo vile vile ndivyo alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza baya jema, yani fuatiza baya kwa jema, hilo jema litalifuta lile baya. Na hiyo bila shaka imekuja hata ndani ya Qur'ani iliposema Subhanahu wa Ta'ala, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati, hakika mema yanaondoa maovu. Kwa maana mtu akiwa atakidhisha kufanya mema baada ya toba yake, Mwenyezi Mungu atamkubalia toba, halafu atampa taufiki ya kutenda mema badala ya maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuwafikishe sote tutubu toba ya kweli na tutakabali.